A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma'ashara almuslimin, tukiwa katika halaka yetu ya tatu ya kuzungumzia asharatu saa, alama za kiyama, na tuliweka ahadi kuwa tutazigawanya alama za kiyama katika mafungu matatu. Alama za kiyama ambazo kwamba zishafanyika na ni nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu akituwezesha tutazungumza zile ambazo Mola atatuafikia jalla jalaluhu. Kisha kuna alama za kiyama ambazo tuishi nazo, nazo vile vile ni nyingi sana, na insha Allahu tutakuja kuzizungumza. Kisha kuna alama za kiyama ambazo ni kubwa, nazo takriban ni alama 10 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja alama hizi kumtajia Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani, kama namna tulivyozitaja baadhi yake katika halaka yetu ya pili. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo kwamba zishafanyika kabla yetu, na kufanyika kwa alama hizi ilikuwa ni dalili ya kuwa kiyama kiko karibu, ni kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini twasema kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni alama miongoni mwa alama za kiyama? Ni kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa yeye ni kuwa gurudumu la kuletwa mitume limesimama. Kusimama kwa gurudumu la kuletwa mitume alayhi salam ni dalili na ushahidi wa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa na kiyama kiko karibu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi akawa yuwasema, bu'ithtu ana wasaatu kahataini, nimetumilizwa mimi na kiyama. Mtume asema kahataini, ni kama hivi viwili. Kisha Mtume ashiria kidole chake cha shahada na kidole hichi ambacho kwamba ni wustan cha katikati. Mtume asema mimi na kiyama tumetumilizwa ni kama namna hii. Mtume alayhi salam akimaanisha ya kwamba kama ambavyo hichi kidole ni kirefu kimemtangulia na hichi chengine kimekaribia hichi ambacho ni kirefu, basi namna hiyo hiyo yeye na kiyama Mtume ni alayhi salam ni namna hii. Yeye ni Mtume alayhi salam amekitangulia kiyama kidogo, lakini baada ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad, kiyama nacho kiko njiani, kiko karibu chaja. Katika hadithi nyingine Mtume alayhi salamu akasema, bu'ithtu fi nasami saa, Nimetumilizwa mimi katika upepo mande wa kiyama. Maana yake Mtume alayhi salam kutumilizwa kwake na kiyama namna kinavyokuja kwa ukaribu baada ya kutumilizwa Mtume ni kama ule upepo wa alfajiri namna unavyovuma polepole, ndivyo kiyama namna kinavyotukaribia sisi. Al-Imam Al-Qurtubi katika kitabu chake At-Tadhkira alipokuwa akizungumza alama hii asema alama hii ndiyo alama ya kwanza ya kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa mwisho, na kutumilizwa kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuonyesha ya kuwa kiyama kiko karibu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alama ya kwanza ya kiyama kuwa karibu ni kutumilizwa Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alama ya pili miongoni mwa alama za kiyama ni kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna msiba mkubwa uliowapata Waislamu maswahaba zaidi ya msiba wa kuondokewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Anas yasema siku alipoingia Mtume Madina, ile Madina ilikuwa na nur, ilikuwa na mwangaza. Ukiangalia miti utaiona miti ina nur. Ukiangalia kuta utaziona kuta za majumba zina nur. Ukiangalia ardhi ya Madina utaiona ardhi ya Madina ina nur. Chochote unachokiangalia, Sayyiduna Anas yasema, chochote unachokiangalia utakiona chatoa nur, kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuingia katika mji wa Madina. Lakini asema Sayyiduna Anas, na siku aliyofariki Mtume Muhammad, kila kitu katika mji wa Madina kilikuwa na giza. Asema hata ukiliangalia jua siku ile utaliona jua lenyewe lina giza. Hata nyumba ambayo kwamba imepakwa rangi nyeupe, ukiangalia nyumba ile utaiona ina giza. Na hata mahali mkiwasha taa, mahali pale mutaona pana giza. Kwa nini kuwe na giza kama hili? Ni kwa sababu ya kuondokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kifo cha Bwana Mtume Muhammad kiliwafanya baadhi ya masahaba akili zikawapotea. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an alipopata habari kuwa Mtume amefariki, hadithi zasema Sayyiduna Umar alishika upanga kisha akawa yuwatembea na kusema, inna jama'atan min almunafiqin yaz'umuna anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad mata wama mata rasulullah. Sayyiduna Umar yasema kuna kundi katika wanafiki watangaza maneno kuwa mtume amekufa na ilhali mtume hajakufa. Walakinahu dhahaba ila rabbihi kama dhahaba Musa wa huwa aidun ilaina, na mtume amekwenda kwa Mungu kama alivyokwenda Musa, akikusudia zile siku 30, kisha wa atmamnaha bi'ashrin, tukatimiza siku 10 nyingine zikawa 40 kama zilivyozungumzwa katika Qur'ani ndani ya Suratul Baqara na katika Suratul A'raf. Sayyidina Umar yasema wa huwa aidun ilaina, na mtume atarudi kwetu. Kisha akazungumza maneno yake maarufu akasema, man qala anna rasulallahi qad mata alautuhu bisayfi hadha, atakayesema kwamba mtume amekufa, basi huu upanga wangu nitamkata, nitamchinja, nitamuua mtu kama huyu, kwa sababu mtume hajakufa. Maneno haya Sayyidina Umar wayazungumza kwa sababu kifo cha Mtume Muhammad Kilikuwa kimemuondoshea sehemu fulani katika ile idrak ambayo alikuwa anayo. Sayyiduna Umar dhanna yake ni kuwa Mtume ataishi milele na wao. Leo amuone Mtume Muhammad alayhi salam amelala pale amenyooka. Sayyiduna Umar kuzungumza maneno haya, aliyeituliza hali ni Sayyiduna Abu Bakrin, ndiye aliyekuja akamshika Mtume akamwangalia, akambusu katika kipaji chake cha uso, kisha akasema tibta hayyan wa mayitan ya Rasulallah, wewe ni mzuri ukiwa hai, ni mzuri ukifa ya Rasulallah. Kisha akawatokea watu akazungumza maneno yake maarufu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Akasoma aya katika suratu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum, mpaka mwisho wa aya. Sayyiduna Uthman ibn Affan kuonyesha ya kwamba kifo cha Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni tukio kubwa kwa wao na kwetu sisi sote na kwa ulimwengu mzima. Sayyiduna Uthman ibn Affan, ukisoma katika tarikh, siku aliyokufa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa ameshindwa kuzungumza. Yani Sayyiduna Uthman siku ile alikuwa akizungumza kwa ishara, lakini maneno hayamtoki kwa sababu ya ule mshtuko aliyoupata baada ya kupewa habari kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameondoka katika dunia. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, habari za kifo cha Bwana Mtume Muhammad zilimjilia, alikuwa ameketi chini. Ukisoma katika tarikh, alijaribu kuinuka Sayyiduna Ali akashindwa. Kila akijaribu kuinuka yuwashindwa, miguu yake imekosa nguvu kwa sababu ya habari kama hii. Ukimsoma Abdullah ibn Zaid katika masahaba wa Mtume, alipopata habari kuwa Mtume Muhammad amefariki, aliinua mikono akasema, Allahumma khudh basari, ya Rabbi yachukue macho yangu, hatta la ara shay'an ba'da habibi, nisione kitu chengine baada ya kumuona Mtume. Haya macho yangu ya Rabbi yaondoshe, nisione kitu chengine. Na baadhi ya riwayati zasema akawa haoni, lengo lake ataka akamuone Mtume katika Jannatul Firdaus. Na Mwenyezi Mungu anaisa atuonyeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuonyeshe hapa duniani katika usingizi wetu, atuonyeshe tukiwa mato, na atuonyeshe tumuone Mtume katika Jannatul Firdaus. Na masahaba mbalimbali, bali kuna baadhi ya masahaba ilipowajilia habari ya kufa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, waliomba haswa Mwenyezi Mungu na wao awaondoshe katika dunia hii. Kwa nini ndugu zangu Sayyiduna Umar aliyazungumza haya aliyoyazungumza? Sayyiduna Ali alijaribu kuinuka akashindwa. Sayyiduna Uthman alijaribu kuzungumza akashindwa. Abdullah ibn Zaid ameomba haswa Mwenyezi Mungu aiondoshe nuru yake ya macho, asione kitu chengine baada ya Mtume. Kwa nini masahaba wengine waliomba Mwenyezi Mungu awaondoshe duniani? Ni kwa sababu tukio la kufa, kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni tukio kubwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe katika hadithi ya Auf ibn Malik katika vita vya Tabuk, Auf ibn Malik alipoingia katika hema la Bwana Mtume, hema lililokuwa limetengezwa na ngozi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba wake, akamwambia udud sittan baina yaday saa, hisabu mambo sita yatakayotokea kabla ya kiyama. Jambo la kwanza ni lipi? Mtume akaanza akasema, mauti, kufa kwangu. Siku mtakapopata habari kuwa mimi nimekufa, siko tena hai, basi siku hiyo ieleweke ya kuwa Hicho kifo changu ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kifo cha Bwana Mtume Muhammad ni kikubwa sana, kwa sababu baada ya kufa Mtume wahyi ulikatika. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam fitna zilidhihiri. Baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walikosa ile kheri waliokuwa nayo alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Hii ni alama ya pili miongoni mwa alama za kiyama. Alama ya tatu miongoni mwa alama za kiyama ni inshiqaqul qamar, mwezi kupasuka. Alama hii Mwenyezi Mungu aliitaja ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratul Qamar. Mwenyezi Mungu aliposema bismillahir rahmanir rahim, iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Mwenyezi Mungu asema iqtarabatis sa'atu, kimekurubia kiyama, wa inshaqqa al-qamar, na mwezi umepasuka nusu mbili. Wa in yarau ayatan, na hawa makafiri wa Makka wakiona muujiza wa kupasuka mwezi, wakiona muujiza mwingine wowote, yuridhu, hukengeuka, hukataa, wayaqulu sihrun mustamir, kisha wao husema ya kuwa huu ni uchawi ambao kwamba waendelea. Je, mwezi kupasuka lishafanyika au bado? Al-Imam Al-Mufassir Ibn Kathir, ukisoma katika tafsiri yake wakati akifasiri aya hii iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, asema muujiza huu ulitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal wanazuoni wamefikia daraja ya kusema ya kuwa hadithi za kupasuka mwezi wakati wa Mtume nusu mbili, wanazuoni wasema hadithi hizi zakaribia kuwa mutawatira, bal wengine wasema ni mutawatir haswa kwamba mwezi ulipasuka wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa hadithi hizi ni hadithi ya Sayyiduna Anas ibn Malik aliposema, inna ahla makkata sa'alu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an yuriyahum ayatan. Wale makureshi wa Makka makafiri walimuomba Mtume awaonyeshe muujiza wa kuwa Mtume yeye ni mkweli, ni mtume. Sayyiduna Anas yasema faarahum inshiqaqa alqamar, Mtume akawaonyesha kupasuka mwezi. Hii ni miongoni mwa hadithi. Miongoni mwa hadithi za kwamba mwezi ulipasuka wakati wa Mtume katika ardhi ya Makka ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud yasema, siku moja sisi tumeketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumeketi Mina, twazungumza na Mtume. Ghafla tukauona mwezi umepasuka nusu mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa awaambia maswahaba, angalieni mwezi ule, angalieni mwezi umepasuka. Mwezi ule ukapasuka nusu mbili, ukaja mpaka katika jabali. Nusu ya kwanza ikawa iko juu ya jabali, nusu ya pili ikawa iko chini ya jabali. Haya yote yafanyika na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud asema twauangalia mwezi na namna ulivyopasuka nusu mbili, nusu moja juu ya jabali, nusu ya pili chini ya jabali. Na Mtume akiwaambia maswahaba, undhuru, tizameni, angalieni na muamini kuwa mimi ni mtume wa kweli. Hii ni miongoni mwa hadithi za kuonyesha ya kuwa mwezi ulipasuka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nusu mbili. Miongoni mwa hadithi Zinazoelezea kuwa mwezi ulipasuka nusu mbili ni hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, asema ijtamaa almushrikuna ala rasulillah, walikusanyika wale makafiri, walikusanyika kwa bwana Mtume Muhammad, wakamwambia Mtume, ya Muhammad, in kunta sadiqan, ikiwa wewe ni mkweli katika madai ulionayo, fashukka lana alqamara firqatain, tupasulie ule mwezi vipande viwili. Na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas yasema wakanat lailata badrin, ulikuwa ni usiku wa mwezi mwangamu, maana yake ni usiku wa kuamkia 14, mwezi umezagaa, mwezi umeng'ara, kila kitu chaonekana. Makafiri wamwambia Mtume, in kunta sadiqan fashukka lana alqamara firqatain, tupasulie sisi mwezi nusu mbili na sisi tuangalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe kama mtume kama Muhammad hana nguvu ya kuupasua mwezi nusu mbili, lakini Mola aliyemtuma Mtume Muhammad, aliyemtumiliza, anao uwezo wa kuupasua mwezi nusu mbili. Ghafla Makoreshi wa Makka wakauona mwezi umepasuka nusu mbili, kisha mwezi ule ukaanza kushuka vipande viwili. Ukashuka kipande cha kwanza kikawa katika jabali la Abi Qubais, kipande cha pili kikawa katika sehemu jabali ambalo kwamba laitwa Qaiqaan, kipande cha pili ikawa sehemu kama ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba wake waangalia mwezi kama ule, na Makureshi wa Makka wauangalia mwezi kama ule, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia ishhadu, shuhudieni, ishhadu, shuhudieni. Na baadhi ya riwaya ukisoma mwezi kupasuka nusu mbili, walioliona hili tukio si watu wa Makka peke yake, bal kuna watu walikuwa sehemu za mbali ambao walipokuja Makka katika biashara zao waliulizwa na watu wa Makka, je, mumeona mwezi kupasuka nusu mbili? Wale mabwana wakawaambia naam, tulikuwa tumeketi usiku tuangalia shughuli zetu, ghafla twauona mwezi umepasuka nusu mbili, na twauona mwezi washuka ukashuka, kisha baadaye tukauona mwezi umerudi tena vipande viwili mpaka pale ulipokuwa mwezi kama ule ukaumana. Je, jawabu la Makureshi waliotaka Mtume awaonyeshe huu muujiza lilikuwa ni jawabu gani? Mwenyezi Mungu atuambia Subhanahu wa Ta'ala, wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Walipoona muujiza walioutaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walisema huu ni uchawi wa Muhammad, na uchawi wa Muhammad ni uchawi wa kuendelea. Wakakataa kumwamini Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ya kupasuka mwezi ni alama miongoni mwa alama za kiyama, kama namna Qur'ani ilivyozungumza. Miongoni mwa alama za kiyama ni kumalizika masahaba. Kumalizika masahaba. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba, kisha baada ya kuwaswalisha Mtume alayhi salamu akamwambia masahaba, walioko hai leo baada ya kupita miaka 100 kuanzia leo, wote watakuwa hawako hai tena. Fi'lan, wanazuoni wasema ukihisabu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kumalizika miaka 100 kwa kidogo, sahaba wa mwisho ambaye ni Amir ibn Wathilata al-Laythi aliondoka duniani. Sahaba huyu Amir ibn Wathila al-Laythi, kama wanavyozungumza ulamai wa mustalahi, ndiye akhiru sahabati mautan ala al-itlaq, ndiye sahaba wa mwisho kufa. Alikufa mwaka wa 110. Baada ya kufa yeye, ikawa katika ardhi hii hakuna tena sahaba, walioko ni tabiina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri akasema katika hadithi, Mtume asema an-nujumu amanatun lis-sama, hizi nyota munazoziona kule mbinguni, Mtume asema ni amani ya mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu, mbingu nyota zitakapoondoshwa, ikifika wakati mkiona mwangalia mbinguni hamuoni nyota, Mtume asema ata samaa ma tuadun, mbingu siku hiyo zitaleta kile ambacho kwamba nyinyi mwagizwa, manake adhabu zitashuka. Kisha Mtume akasema wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amani kwa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yuadun, lakini nikifa mimi masahaba wangu hawa watayapata yale mambo ambayo walikuwa wakiagizwa na mitihani ambayo itawashukia baada ya kuondoka kwangu. Kisha Mtume akasema wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba zangu ni amana, ni amani kwa umma wangu waliobakia. Mtume asema fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yuadun, na masahaba zangu watakapomalizika, yani siku alipokufa Amir ibn Wathilata al-Laythi mwaka wa 110, alipokufa bwana huyu akazikwa, ikawa ardhi haina maswahaba tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku hiyo ummati wangu yale mambo ambayo walikuwa wakiagizwa wakiahidiwa, mambo kama yale yatawapata kwa sababu ya kuondoka maswahaba. Hii ndugu zangu watukufu Waislamu ni moja ya alama za kiyama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ya kuwa kufa kwake ni alama, kutumilizwa kwake ni alama miongoni mwa alama za kiyama, na hadithi ziko. Kisha Mtume akatueleza kwamba kufa kwake ni alama miongoni mwa alama za kiyama, na tumeeleza namna gani kifo cha Mtume kilikuwa na uzito kwa maswahaba. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza na Qur'ani ikatueleza kwamba mwezi kupasuka ni miongoni mwa alama za kiyama, na si kwamba mwezi utapasuka baadaye, mwezi tayari ushapasuka. Na Mtume alayhi salam akatueleza kuwa inqiradhu sahaba, kumalizika masahaba ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Hizi ndugu zangu ni alama nne ambazo kwamba zote zishafanyika, zishamalizika, na alama hizi kufanyika ni alama ya kuonyesha ya kuwa kiyama kiko karibu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akituafikia, tutaendelea katika halaka ijayo kueleza alama za kiyama, tukianza na kufutahiwa Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mwema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.